Karibuni darasani. Leo nataka nikuelekeze kusuka nywele hii, hasa mistari hii ya katikati. Sasa kwanza unachotakiwa kujua ni kwamba hii nywele ina muonekano kama stitch, lakini mimi nimesuka kawaida, yani kwa kuongezea rasta ni kawaida kabisa. Sawa? Na unapoenda kuongezea rasta, ongezea upande wa chini kama hivi, alafu utachota nywele ya mteja wako hivi, alafu utaenda utasuka mara ya kwanza, mara ya pili. Sawa, utachukua nywele hii hapa hivi. Kama tunaanza tena kuongezea nywele ya mteja, tunachota nywele ya mteja, tunasuka mara ya kwanza, mara ya pili. Tena tunaongeza nywele ya mteja hivi. Unaibana katikati, kisha unabana na kidole chako gumba na kidole chako cha shahada, suka mara ya kwanza, mara ya pili. Hivyo hivyo. Kama tunaenda kuongezea rasta, tutaongezea tena rasta mara ya kwanza, mara ya pili. Lakini kama umenotice toka tumeanza hii nywele tumeongeza rasta ni mara moja tu, kwa sababu tunataka upande wa mbele kuwe na ncha ambayo ni nzuri. Ni sawa? Kwa sababu nywele ikiwa haina ncha nzuri pia haina muonekano mzuri. Ukiongezea rasta, utaongeza rasta kisha utaenda kuongezea nywele ya mteja, ndio utasuka mara ya kwanza, mara ya pili. Kuna wale ambao waliniambia, madam, mimi siwezi kuongezea rasta kinyume nyume. Nimewaletea njia ambayo ni rahisi sana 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 na itakusaidia wewe katika kazi zako, katika shughuli zako na itakusave sana. Sawa, ina maana uongezaji wetu ni wa rasta ni wa kawaida kabisa. Sijui tunaelewana. Tutaongeza then tutaongeza na nywele ya mteja, tutasuka mara ya kwanza, mara ya pili. Okay, dhumuni la hii video ni nini? Kwanza kabisa unachopaswa kukijua kwamba sana kufundisha kusuka, lakini pia wengine tumeshajua kusuka. Issue ni mikato. Sawa sawa. Je, huu mkato huu unakatwaje? Unasukwaje? Ukijaribu kuangalia hii nywele yangu upande wa mwanzoni kuna nywele ambazo zimeshuka zenyewe upande wa chini, kuna ambazo zimepishanishwa, kuna ambazo zimewekwa zigzaga, kuna ambazo zimewekwa kama inayosuka sasa hivi inaanza kama ka L shape alafu inarudi upande wa nyuma. Sawa. Je, wewe utawezaje kusuka nywele kama hii? Ni wewe kupitia video yangu, angalia jinsi gani nakata, rudi kwenye picha yangu, angalia nywele zangu zingine zimeenda vipi, za kushoto zimeenda kushoto, za kulia zimeenda kulia. Pitia, fanya mazoezi. Sawa sawa. Ya, ndo hivyo, lakini pia nazidi kukusisitiza kwa wale ambao mnatamani kujiunga na chuo chetu cha urembo na ususi. Karibuni sana chuoni kwetu. Sisi tunafundisha kusuka nywele aina zote. Kuna watu wengine wana saluni lakini wameishia tu kusuka yeboyebo zile za zamani, yebo achia zile za zamani, wamebaki na vile vitu ambavyo ni vya zamani. Sasa maisha yanabadilika, wateja wanahitaji vitu vizuri. Sasa hivi kuna maisha ya mtandaoni, mtu anaona nywele anakuletea alafu wewe hauwezi kuisuka. Kwa nini upate shida zote? Njoo katika chuo chetu cha urembo na ususi Farida Beauty Academy, tumedhamiria kukupa kile kilichokuwa bora zaidi. Sisi tunaposema tunafundisha huwa tunamaanisha. Kwa walosoma kwenye madarasa yetu wanaelewa ni kitu gani tunakizungumzia. Sisi tunafundisha kweli. Sawa? Njoo madarasani kwetu tutakufundisha hata kama haujui kabisa. Kuna wale ambao mna saluni hauna muda wa kuingia darasani, unatamani angalau utenge wiki zako mbili mwezi uje kujifunza. Njoo darasani, ambie bana madam, mimi nina wiki 2 au nina mwezi, nataka kitu kimoja, mbili, tatu, be specific. Utaondoka ukiwa unajua. Sasa unaweza uka upgrade kazi yako. Umeona mkato ulivyokaa vizuri, sawa? Hizi tatu za hii ndefu ya hapa katikati imeanzia mbele imerudi mpaka nyuma. Alafu hizi tatu zimeanzia hapa kwenye karibia na utosi zikarudi nyuma. Alafu hii ikasogea mbele tukaikunja kona. Kwa hizi nyingine tatu zinazobakia tutazikunja kona, zitakuwa kama hii ambayo umeiona hapo. Sawa. Kwa wale ambao mnatokea mikoani, hosteli zipo, lakini pia ada zetu ni kuanzia shilingi 300,000 kwa mtu ambaye anasoma makeup na kusuka, 600,000. Kwa wale ambao mtahitaji kukaa hosteli, hosteli zetu ni 100,000 kwa mwezi, yani kila mwezi utalipia shilingi 100,000. Sawa, tuende kwenye upande wa zigzaga. Niliwaambia upande wa zigzaga, nywele yetu ya chini tutaiunganisha na ya juu, na ya juu tutaiunganisha na ya chini. Sijui Kiswahili kinaeleweka.
Ili tupate zigzaga. Kama ni line ya juu, ya juu tutairushusha chini, ya chini tutaipandisha juu. Ya chini tutaianza na ya chini, tutaipandisha juu, tutaishusha chini, itatokea zigzaga. Sawa? Haya, twende tukasuke tena. Nadhani kwa wale ambao mnaangalia video bila kurukaruka mnaelewa ni kitu gani nawaelezea. Tukaongezea rasta, tukachukue nywele ya mteja hii hapa, alafu tutasuka mara ya kwanza, mara ya pili. Okay, here we go. Haya, tutarudi tena kwenye kuongezea nywele ya mteja. Huwezi kuchota na ukucha, tumia kitana. Huwezi kutumia kitana, tumia ukucha. Huwezi ukucha, tumia vidole vyako. Jamani, tunaelewana? Na mimi napenda sana, mimi nimeanza kufundisha kupitia hii YouTube channel ni miaka mingi sana. Kwa wale ambao mnanifuatilia toka zamani, wengi tumefungua saluni kupitia channel hii hii ya Farida Othman. Huwa napata feedback nyingi, namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia kwa wewe ambaye una wish kupata kilichokuwa bora, huwezi kufika darasani, hii channel ni channel nzuri sana. Tenga muda wako, angalia video yako moja, fanya mazoezi. Jiunge na magrupu yetu ya WhatsApp. Bana madam, mimi nimesuka kitu hichi, nitakurekebisha. Sawa sawa. Hivyo kwa sababu mimi kupitia channel hii ya YouTube kila siku nitakutumia kitu kipya. Kwa kazi yako ni wewe kujifunza. Kama ndo umeanza labda umenijua jana au umenijua leo, basi nikwambie tayari tuna mafunzo mengi sana. Yaani video zinafika hata 2000 huko. Nenda kapitie zile video, zitizame vizuri, fanya mazoezi. Sawa, nitarudia tena kwenye kuisuka hii hapa. Tukishamaliza kusuka ile nywele yote, kwa hiyo tutahamia, tutakunja kona ni tuje hii nywele ya upande wa juu ili tukapate hii zigzag hapa. Sijui tunahitaji mara criss cross, si ndio hivyo? Tukapate huu mpishano wa hapa hivi. Tunaelewana? Yeah. And then tutaongeza nywele, tutasuka mara ya kwanza, mara ya pili, tutakwenda kuongezea nywele tena ya mteja, tutasuka mara ya kwanza, mara ya pili, hivyo hivyo mpaka pale ambapo tutakwenda kuikamilisha nywele yetu. Lakini kwa nini nakwambia usiondoke? Kwa sababu ya mkato. Ukiangalia mkato nilokata line ya wenye line ya kwanza tulioisuka ni tofauti na hii ambayo mimi ninaisuka sasa hivi. Si ndio hivyo? Kwa hiyo usiondoke kwa maana kwamba vipo vitu ambavyo tunaweza tukapishana, right? Sawa sawa? Yeah. Okay, taendelea kuisuka nywele yangu hivi. Taongeza nywele ya mteja wangu, nitasuka mara ya kwanza, mara ya pili. Kuna watu wengine wanasuka kweli, lakini unakuta unapunja rasta sana au unazidisha rasta sana. Hilo ni jambo la kuzingatia. Yaani usizidishe nywele sana wala usipunje sana. Yaani kila kitu kiwe kimebalance, kiwe ni wastani. Yeah. Mtanisamee sana, video ni ndefu. Yaani video ni ndefu kwa sababu mistari iko tofauti tofauti. Kwa hiyo nikasema niisuke angalau mistari mitatu design za tofauti ili hata kama unajifunza basi iwe ni rahisi kuelewa ni kitu gani ambacho nakifanya. Tukishamaliza ile ya juu tutakuja kumalizia na ile nywele ya chini. Nadhani ukiangalia kwa upande wa mbele huko tayari umeshaona line yetu imeshapinda, imesha tokea criss cross, imeshatokea zigzag. Sasa ya kwa nitaenda kuimalizia nywele yangu, lakini nawakumbusheni kama una saluni, unatamani kuiboresha saluni yako, unatamani wateja wakienda warudi. Yaani sio kila siku wewe unamsuka mteja nywele za miaka nenda miaka rudi, hapana. Mimi mwenyewe binafsi sitokuwa tayari kwa sababu kila siku nakufundisha kitu kipya. Kwa nini usibadilishe system yako? Kwa nini usiboreshe kazi yako? Kwa nini usijifunze na sisi? Umeelewa? Ukijifunza na Farida Beauty Academy, naomba nikuhakikishie kwamba ni sehemu ambayo ni safe na ni sehemu ambayo ni salama. Tunapokea mwanafunzi hata kama hujui chochote. Yaani ile unakuja from the scratch. Sasa sisi tutakufundisha alafu wewe utatupa feedback. Nadhani kwa wale ambao mpo mtaani huko mnaona wanafunzi wetu the way wanafanya kazi nzuri. Sawa sawa. Then taenda kumalizia hii line ambayo nitashusha kwa chini, taenda kuonyesha ile final touch. Kwenye next video nitaenda kuelekeza ni jinsi gani ya kuweka mawimbi, kwa sababu video yangu sasa hivi imeshafika na dakika 10. Yes, nakaribia dakika 10. Kwa video inakuwa ndefu sana.
Then hii ni line zangu zilionekana hivi. Nyuma nilienda nikaweka haya mawimbi. Nitakuja kuyarudia special kabisa kwa ajili ya mawimbi. Karibuni sana. Jina langu ni Farida Othman.